I say, kuna jambo ambalo natamani ni kushare na nyie, ambalo ni jambo naona sio nisemeje, ni moja ya jambo ambalo sidhani kama nyumbani linaweza likatokea, yani hasa Tanzania kwa ajili ya mazingira tulionayo na kila kitu, lakini mfano natolea tu mfano kwenye masuala ya upigaji kura. Switzerland jinsi wanavyopiga kura, unaletewa bahasha, tuseme unaletewa bahasha ambayo kwa ajili ya upigaji kura. Sasa bahasha hiyo inakuwa na maelezo na kila kitu kuhusiana na mgombea, na kama ni mgombea wa chama fulani na yenyewe maelezo yanakuwepo humo ndani. Kwa hiyo huku hawachagui chama, wanachagua mtu. Wanamchagua mtu ambaye haijalishi anaweza kutoka kwenye chama kingine au chama chochote au chama cha upinzani, haijalishi, mradi wanamchagua mtu. Je, ana vitu ambavyo vitasaidia jamii? Ana vitu ambavyo, ana maono gani kwa ajili ya taifa lake? Kwa hiyo mfano, nichukulie tu mfano, mimi bado sijaanza kupiga kura, ila kura ambayo naweza ni kupiga ni kanisani. Yani kwa sababu huku kama akichaguliwa mchungaji, akitafutwa mchungaji, basi serikali inatakiwa inamtambua, lakini pia mnatakiwa mpige kura. Kwa hiyo kila muumini anatumiwa barua kwamba wanakubali huyo awe mchungaji au hapana. Kwa hiyo nataka tu nionyeshe mfano, unapokea information, unapokea taarifa za mchungaji huyo ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye serikali, tuseme ni nyumbani tunaweza tukasema wilayani. Unapokea hizo taarifa zake ambazo unatakiwa kupiga kura. Kama unamchagua unaweza kusema ndio au hapana. Mfano hapa tuna mchungaji ambaye anatoka East Africa, anatoka Tanzania actually, ni mchungaji wetu. Ni mpya, bado hajaanza kazi bado, ila tunatakiwa tumpigie kura kama tunamkubali aje au hapana, aendelee aje aanze kufanya kazi au hapana. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona kidogo ni masuala ya uaminifu, kama niseme, si niseme ni uaminifu au nione kwamba watu wanathaminiwa kiupande fulani, wanathamini yani kura yako inathaminiwa, haijalishi kama kunaweza kutokea wizi au hapana. Sijui kama kushawahi kutokea wizi, ila mara nyingi naonaga nikipigaga kura siendagi moja kwa moja sehemu ya kupigia kura, ila barua huaga inaletwa. So maelezo, mfano hii ni maelezo ya kuhusiana na pasta, jina lake na mwaka aliozaliwa. Alafu kama tunamchagua unasema ndio au hapana, maana yake unajaza kwenye kiblock hiki hapa. Alafu baada ya hapo huwa wanaleta bahasha mbili tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni bahasha. Na kwa hiyo inakuwa ni bahasha. Ndani ya hii bahasha utakuta tu kabisa wameandika piga kura, taarifa zake. Kwa hiyo ndani ya hiyo bahasha ndo unakutana, ukifungua unakutana na maelezo ambayo yanahusiana na huyo pasta, piga kura. Alafu kuna bahasha ambayo ndo inakuwa ndo hii bahasha, maana ukishaifungua ndo unakutana na hiyo. Alafu tena unakutana na karatasi nyingine ambayo ni lazima uweke sahihi yako. Ukishaweka sahihi, unaweka sahihi yako ili bahasha ikifunguliwa ijulikane kama kura imepigwa au la. Kama haijapigwa manake moja kwa moja inaenda kwenye dustbin. Kwa hiyo kama haijawekewa sahihi, lazima ukishafungua unaweka sahihi. Kitu cha kwanza wanaanza kwanza, unaletewa na pia na bahasha. Ndani yake kuna kuwepo na bahasha ambayo bahasha sasa ndio unaweka yale majibu. Kwa hiyo hapa mfano nitaweka bahasha hii kwenye bahasha hiyo ambayo ndo ya naweka kikaratasi cha majibu kwenye bahasha. Kishaweka karatasi ya majibu, nitafunga kawaida. Nitafunga kama hivi. Kwa hiyo hii ndani yake kuna majibu.
Alafu pia nitaichukua hii hapa na hii karatasi ambayo nimeweka sahihi ambayo itakaa ndani ya hiyo ya hii bahasha. Maanake kwamba wakifungua nitaweka hii bahasha ndani ya hii tayari. Alafu kitakachofuata ninaweka hii hapa ambayo ni anwani ya serikali, yani bahasha hii inapotakiwa iende. Kwa hiyo wakifungua bahasha hii watakutana kwanza na hiki, kama kishawekwa msahihi na mtu aloweka sahihi ndo yule alo directiwa pale ambaye ndo mimi, na sahihi yangu nimeiweka hapo, maana yake wanajua kabisa. Kwa hiyo kumbe humu tayari kuna kura, watakusanya hiyo bahasha na kuipeleka sehemu husika. Kwa hiyo hii naiweka ndani ya bahasha, naweka ndani ya bahasha, alafu then naifunga. Na hii bahasha imewekwa sehemu mbili tofauti, kwa sehemu ya kufungulia na ni hiyo hiyo moja ambayo hauna haja ya kutafuta bahasha mpya. Kutafuta bahasha mpya maanake ni batili. Kwa hiyo nifungua mara ya kwanza hapa, nikatoa vitu vyangu, nikajaza jaza, baada ya kujaza jaza tena nafunga tena. Kwa hiyo tayari ipo tayari kupelekwa posta. Kwa hiyo inaenda posta. Kwa sisi ambao bado hatujaanza kupiga kura zingine, maana huku karibia kila chochote kile ambacho kinahitajika kupigiwa kura lazima wananchi wapige kura. Yaani kila kitu chochote ambacho kinahusisha jamii lazima wananchi wapige kura. Yaani haijalishi. Hata kama ni masuala ya hospitali, hata kama ni masuala ya shule inajengwa, ni lazima watu wapige kura wakubaliane na hiyo shule kujengwa. Hata kama ni finance, masuala ya kuhakikisha kwamba pesa inatolewa. Sio serikali ndo inaamua kutoa kiasi fulani. Sawa, serikali inaweza ikaamua kutoa kiasi fulani, lakini wananchi lazima nao waidhinishe kwamba wanahitaji au hawataki. Kwa hiyo ni lazima watu wapige kura kwamba wanataka hicho kitu au hapana. Kwa hiyo sisi wengine ambao bado hatujafikia kwenye hizo hatua, tunapigaga kura tu kwenye masuala ya madhehebu yetu, kwenye madhehebu yetu mle tunamwona. Kwa hiyo hapa tayari nimeshapiga kura yangu, naenda kuipeleka posta. Alafu posta wenyewe wanaipeleka sehemu husika ambako ndio serikalini, ofisi za serikali, nao wakishafungua wanakutana, hii karatasi ina sahihi. Kwa hiyo wanachokifanya wenyewe ni kutoa hiki, kutupa, lakini bahasha iliyoko ndani yake ndio wanapeleka sehemu husika ambako wana hizo kura zinahesabiwa. Hiki tu ndio nilikuwa nataka ni share na nyie kuhusiana na jinsi wanavyopiga kura. Lakini pia unaweza kupiga kura kwenye jengo. Unaweza ukaenda kwenye jengo kabisa ambao sehemu maalum ya kupigia kura, wanaambia kabisa muda fulani na siku fulani na siku fulani, yani tarehe fulani, mwezi fulani na siku na muda fulani mtu anaweza kuja kupiga kura chumba namba fulani. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale unakutana pia na vitu kama hivi ambavyo unaweka sahihi yako kama kawaida tunavyofanya nyumbani unapoenda kwenye kituo cha kupigia kura. Lakini wengi wao wanaonaga inasumbua kwanza kupiga mstari, kuweka mstari mpaka mtu hivyo, muda mwingine unakuta umejisahau, muda wa kupiga kura umefika, hauna muda, uko busy na kazi. Kwa hiyo unaonaga ni bora wapokee hata kwa posta, mtu anaweza akapiga kura nyumbani. Kwa unapiga kura nyumbani kiutulivu, baadaye ndo unaenda unapeleka bahasha yako mwenyewe posta, na wala hautakiwi kulipia kwa sababu tayari ishaandikwa usilipie. Kwa hiyo hili ni jambo moja ambalo kidogo nahisi kama sisi tuko nyuma sana. Sijajua kama kuna baadhi ya kura huwaga hazifiki, sijui, ila nafikiri imekuwa trusted sana. Nafikiri kila mmoja anaiamini, ndio maana bahasha zinaletwa. Mimi bahasha yangu sio kubwa kidogo nikilinganisha na ya mwenzangu ni kubwa, kwa sababu humu kuna upigaji kura wa vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vifanye hivi, vipigiwe kura na wananchi ndio wanatakiwa waseme. Kwa wananchi wakikataa, kama kura zikikataliwa, yani wananchi wakigoma hicho kitu na hakifanyiki.
Labda warudie tena kwa mara nyingine tena baada ya kutoa maelezo mengi. Ikikataliwa tena haifanyiki. Hata kama ni initiative yoyote ya kuhusiana na jambo fulani, ni lazima wananchi wapige kura, wakubaliane nayo. Mfano unasemea mfano kipindi kile cha corona, ilikuwa kumpa moja kwa moja waziri aweze kuchukua maamuzi kwenye masuala fulani ambayo ni ya muhimu, jinsi gani watu wanatakiwa wafuate kwenye kipindi kile cha corona. Ilibidi watu wapige kura ili kumpa maamuzi, kwa sababu hakuweza kuamua yeye mwenyewe. Kama akiamua yeye mwenyewe, maana yake anakuwa anajiamulia yeye bila wananchi. Wananchi wanakuwa ya. Kwa hiyo ilibidi watu wapige kura, piga kura ili kumpa nguvu katika jambo fulani. Mambo ya demokrasia. Hey, imagine sisi tunapiga kura, tunataka shule ya msingi mahala fulani. Lazima tupige kura hiyo shule ya msingi tunahitaji au la, na kiasi gani cha pesa kinakwenda pale, na lazima tufuatilie hicho kiasi cha pesa kinachoenda. Tunaweza tukasema hatutaki kiasi fulani cha pesa kiende pale kulingana na kwamba ni expensive au matumizi yake ni makubwa mno kuliko pesa, matumizi yake ni makubwa mno kuliko na gharama yenyewe ingekuwa. Kwa watu wako free kusema chochote juu ya na huwaga wanapewa muda pale mpaka pale kila kitu kitakapokuwa clear, ndo hapo sasa serikali inaanza kufanyia kazi kwenye masuala hayo ya ujenzi. Lakini wananchi wakisema hapana ni hapana, hawajengi na wala hawa finance na wala hawachukui hatua zingine zozote mpaka tena maelezo mengine yaje. Nicho tu ambacho nitaka ni share leo. Hope na sisi kama sisi wa Tanzania tutafikia hatua kama hizi za kupiga kura tukiwa majumbani, kwa uaminifu kabisa, alafu tunatuma bahasha zetu kwa njia ya posta. Yani I wish.